Ehe. Nadhani mnakumbuka utaratibu wa muda kwa mgeni yote anayekuja.
Lakini ni mkwe wako.
Nashukuru sana kama unajua kwa ni ndugu yangu. Lakini wewe hupaswi kuniambia cha kufanya.
Samahani.
Fanya kazi yako.
Angel anakupenda sana.
Kama angekuwa ananipenda asingekubali kuolewa na mtu mwingine.
Sidhani kama ilikuwa ni rahisi kubali kuolewa na mtu mwingine ndani ya moyo wake.
Ndio imeshakuwa hivyo. Sasa ni mke wa mtu. Pia Angel ni mjamzito.
Mjamzito?
Sidhani kama ni habari za kushangaza.
Sidhani kama anaweza kulea mwenyewe, kwa maana mzee wake ni mgumu mno.
Una maana gani kusema atalea peke yake? Kwani mume wake hayupo?
Ni mwezi sasa toka mume wake amepotea.
Amepotea?
Ndiyo, inasemekana mjomba wako anahusika sana kupotea kwa mume wa Angel.
Una maana gani kusema mjomba anahusika?
Brother, mara mwisho alikuwa akifanya biashara na mjomba wako. Toka hapo hajawahi kuonekana tena.
Ni biashara gani ulikuwa ukifanya na mjomba?
Hakuna aliyekuwa anajua ni biashara gani kwa anafanya. Lakini mume wa Angel alifikia kwa mjomba wako na alipotelea hapo.
Sidhani kama ni kitu kinachowezekana. Huenda kuna jambo likawa linaendelea.
Ndiyo, huenda kuna jambo linaendelea lakini hakuna anayejua ni jambo gani.
Basi ngoja nijaribu kufuatilia.
Sawa, wewe fuatilia lakini kwa makini sana.
Ondoa shaka. Ah, basi mimi niko ndani.
Basi poa. Hivi Ana yuko ndani kweli?
Kuna nini kati yako wewe na Ana?
Ah, sasa nimefika nyumbani, nimezoea kumkuta, sijamuona kabisa yani.
Wewe sema nadhani atakuwa chumbani kwake, maana toka tumefika pale naona hajatoka kabisa.
Si turudi tukamsalimie, siende nyumbani, lakini ni fresh, acha niende nyumbani. Ila akitoka mwambie nilifika.
Ah, poa poa, haina noma mzee. Fresh. Ah, fresh.
Boni, unajua toka wazazi wako walipofariki imenibidi mimi nichukue jukumu la kukulea wewe.
Ndio.
Unaona eh? Kwa hiyo naomba majukumu yote uwe tayari kukabiliana nayo. Sawa?
Sawa sawa.
Sawa. Sasa nani Devi?
Naam boss.
Samahani kidogo, nimesahau begi pale sebuleni.
Ngoja nikachukue.
Hebu naomba ukaichukulie. Nani Boni? Sasa hivi naona kidogo akili yako imetulia. Kwa hiyo sasa ni wakati mwafaka wa mimi kukupa majukumu sawa ya kufanya
Ah, sawa sawa ndio, nashukuru sana.
ili tushirikiane vizuri, sawa?
Sawa sawa ndio.
Kazi. Nani wewe?
Halo.
Naomba uondoke kwenye hiyo nyumba, si salama kwako.
We nani? Halo.
Nani?
Namba imekuja ngeni, sijajua ni nani.
Unasemaje?
Inasemekana mjomba wako anahusika sana kupotea kwa mume wa Angel.
Sijaweza kujua nini anachokiongea maana mtandao ulikuwa unasumbua sana.
Sawa.
Usisogee! Usisogee! Usisogee!
Vipi? Umepona? Eh?
Niko salama kabisa. Unawafahamu hao watu?
Ah, sifahamu kwa sababu unajua sura zao wameziba, wamevaa barakoa. Kwa hiyo sio rahisi kwa jua. Lakini sasa habari za polisi kwanza, hebu achana nazo kwanza.
Haina haja, inabidi tuende polisi sasa.
Nitamtuma David. Sawa? Wewe hebu chukua begi langu lile. Eh? Nani? Nipelekee ndani. David! Sasa sikia. Chukua gari peleka gereji. Sawa. Wakaweke kioo kingine, kama kuna sehemu imebonyea inyooshwe ipigwe rangi. Sawa eh? Mambo mengine yote niachie mimi.
Mzee Ng'onda, nadhani kazi yako imeenda vizuri.
Kazi nzuri. Sawa sawa. Pesa yenu nitawaingizia kwenye simu. Nitawatumia muda si mrefu.
Hakikisha unafanya hivyo.
Sawa. Okay.
Hivi nitamdanganya mjomba mpaka lini? Wakati najua fika kabisa suala la mimi kufukuzwa jeshini ni utovu wa nidhamu.
Vijana wangu, najua mnafahamu nilichowaitia hapa. Imenisikitisha sana na nimeumia sana kuwapoteza ndani ya kikosi chetu. Nimewakingia kifua mara nyingi. Kwa mujibu wa kanuni za kijeshi na sheria za kijeshi, mnapaswa kufukuzwa jeshi. Niwatie moyo sasa, sio kwamba ukiwa mwanajeshi ndio kulitumikia taifa pekee, la hasha. Hata huko uraiani wapo watu wanalitumikia taifa lao vyema. Sasa kwa kuwa nyinyi ni vijana wenye nguvu, nendeni uraiani mkalitumikie taifa kwa namna nyingine. Kumbukeni kuwa raia wema na kutunza amani.
Lakini mjomba kuna jambo ananificha.
Inasemekana mjomba wako anahusika sana kupotea kwa mume wa Angel.
Naomba uondoke kwenye hiyo nyumba, si salama kwako.
We nani? Haina haja, inabidi tuende polisi sasa.
Lakini sasa habari za polisi kwanza, hebu achana nazo kwanza. Nitamtuma David. Sawa.
Lazima nijue.
Boni. Boni. Mbona unaonekana na mawazo? Unaanza nini?
Kuna mambo yako sawa.
Ni kitu gani unaanza? Unaweza ukanishirikisha mawazo yako?
Sidhani kama ni wakati sahihi.
Sawa, upo ndani.
Labda nikuulize swali moja. Kuna muda gani toka umeanza kukaa na mjomba?
Miaka 2.
Samahani. Kuna mambo nahitaji kujua kuhusu hii nyumba. Nahitaji kujua nini kinachoendelea humu ndani.
Mjomba.
Samahani. Naam. Ah, sawa, nakuja sasa hivi. Samahani. Mjomba amenipigia simu. Nadhani tutaongea baadaye.